Authorities in Embakasi North Sub-County in Nairobi have intensified Operation TUNYONDE, targeting illegal gambling machines blamed for addicting young people. During a crackdown conducted at the Dandora Deputy County Commissioner's office, 10 gambling machines were confiscated and banned. Among those destroyed were 3 machines reportedly owned by a police officer who unsuccessfully attempted to save them. The Embakasi North Deputy County Commissioner Thomas Bett warned the public servants against engaging in illegal activities while leading efforts to curb crime. And our parents welcomed the operation, saying that the machines have contributed to addiction among children and pushed some into theft within their homes. Bett pledged to sustain the crackdown and called on other sub-county stakeholders and Kenyans to unite in eliminating illegal gambling and protecting vulnerable youth from exploitation nationwide.
Tuko hapa katika harakati ya kuziteketeza mashine hizi ambazo zinaitwa mashine za kamari ama vinyonde kama zinajulikana mtaani. Hivi leo tunachoma mashine takriban 10 ambayo ilinaswa hapa Dandora. Wiki mbili zilizopita tulikuwa upande wa Kariobangi na tuliwapea onyo kwamba tutafika upande wa Dandora mpaka tuhakikishe kwamba mashine hizi zote ambazo zimekuwa ni chanzo cha uozo katika jamii yetu vimetolewa zote ili watoto wetu wapate kusoma, kwa sababu wengi wao hawaendi shuleni wakicheza michezo hii ya kamari.
Kitu ya kwanza tuna appreciate sana hii initiative yenye ofisi ya DCC inafanya ya kuweza kunasa hizi mashini za kamari, kwa sababu kitu ya kwanza hii kitu imekuwa very toxic kwa community yetu.
Saa ingine wanachukua tu, ukiwacha pesa unaweza kuta pesa imeenda wapi? Imechukuliwa. Ukimuuliza.
Tumesema leo ni leo. Siwezi sema hii kitu ni mbaya, lakini sisi kama vijana imetuweka idle sana.
Hizi vitu zinafaa kuisha cause zina waste vijana wengi, like wana waste tu pesa, mtu hata hawezi jisaidia nayo. Pesa kidogo yenye amepata anaona tu aende acheze.